Mimi nishaikula hadi chooni.
Eh?
Nilifungiwa chooni. Nilikaa siku 3 na msosi napiga pale.
Eh?
Sasa yaani wewe ulivyojamba hapa.
Jirani
Huu mshuzi Dubai wenzako wanaununua huu.
Sasa hizi jirani.
Asalamu mbaya jirani. Ndiyo jirani. Raha jipe mwenyewe.
Naona raha yako najipa mwenyewe jirani.
Ukisubiri upewe utatoka mapunye.
Umeona? Umeshindaje jirani?
Ah, salama. Ah, hamna sijakuita hapana.
Umeniita?
Ah, sijakuita. Sikuita.
Hujaniita kumbe?
Ah, kuna nilikuwa nakusalimia.
Ah.
Nenda. Sihitaji watu wafupi.
Nikajua umeniita labda.
Hapana.
Jirani bwana, yani unakuwa kama unaniita.
Nitakuita kwenye nini yani?
Jirani kama unaniita.
Nakuhitaji. Nakuhitaji. Jirani yangu nakuhitaji. Hapana, naimba, sijakuita.
Ah, unaimba kumbe. Nimesikia kama unaniita.
Sijakuita.
Mguu nao una nani?
Unatendeka?
Yaani umenifyogoka huu.
Hey. Jirani umeoza? Yaani jirani umeoza bado kuzikwa. Vipi? Kaa hapa kwanza jirani.
Unajua tena tumbo linaniuma jirani.
Ah, tumbo.
Mimi nakuelewa jirani yangu wewe, nimuelewa sana.
Subiri wewe. Ay. Subiri, kwani vipi? Subiri. Yaani jirani inabidi uende ukafanya operation ya tumbo. Yaani umevunda. Nikwambie jirani yangu. Hizi mbinu zote hizi. Sijakwambia sijakwambia unawe. Hizi mbinu zote za nani jirani yangu umepita, umejirudisha, umepita, umekwenda, mara unanijambia. Hizi mwenzako mbinu hizi ni za kawaida. Alafu ni mbinu simple, present tense, the future karibu lali. Vocabulary. Mimi nishakula hadi chooni.
Eh?
Nilifungiwa chooni. Nilikaa siku 3 na msosi napiga pale.
Eh?
Sasa yaani wewe ulivyojamba hapa.
Jirani
Huu mshuzi Dubai wenzako wanaununua huu.
Ah?
Hewa kama hii wanaichukua hiyo, kuna kitu hivi unakaa pale unapumulia pale, wanaifunga ile hewa ndio wanatengeneza perfume.
Eh?
Ukinunua perfume hapa chini wameandika toilet.
Ah?
Wewe angalia kwenye perfume zote utakuta chini hapa imeandikwa toilet.
Eh?
Yaani ni mshuzi. Alafu nikwambie kitu kingine, mimi nishakaaga chooni na chakula nakula mule mule chooni.
Ulilia John? Jamani, ule mguu.
Kipindi hiko unawaambiwa na wazee, unaambiwaje? Lia chooni karanga ama msosi ili mafindofindo yaondoke. Sio unapataga mafindofindo tonsils humu. Zile unaenda kulia chooni ili kaa siku 2 sijui 3. Na kula chakula chooni. Ila mimi najua mume wako kasafiri na malori. Na hapa huna kitu ndani, umemaliza pesa.
Jirani nimuelewa wewe.
Sasa cha msingi nipe namba ya simu.
Namba ya simu? Tatizo namba ya simu sijaikariri jirani.
Ah, hujaikariri eh?
Sijaikariri kabisa.
Basi na chakula changu mimi sijakikariri. Nenda ndani tukaishi hivyo hivyo. Ndio maana unachujuka nywele au suki. Mume wako kaenda Kongo. Umekasirika? Nawa maji.
Asante.
Nawa vizuri, unanawa kama kumbi kumbi.
Yaani jirani wewe.
Subiri. Yeah.
Yaani hujui tu jinsi nilivyo nani. Mbona tunateseka eh.
Sasa wewe ndio chips gani hapa? Kafungu kamoja tu aka kwa mfumo mmoja mtaani.
Ah,
Hey.
Tunaishi kwa bajeti mjini.
Wachaga kweli ni mbalimbali. Sikia Wachaga mbalimbali ndio wao. Eh?
Utakunywa na uma, utatumia uma. Haya, tuendelee jirani yangu.
Sasa kasoda gani aka jirani?
Ungeenda dukani kununua. Kula hapa hapa. Afu naomba uniambie tena. Ingine piga, piga. Hebu nipige nyingine. Iko ndo umekitoa cha Yusufu chembamba. Wewe sasa utaacha nakula. Wewe toka mme wako aondoke Kongo na magari ya kusafisha mizigo, basi umepauka, umechakaa, nywele kama fidodido, nywele zimekusimama hivi kama mkutano wa nzi, miguu imepinda ina magaga, neti unachana. Wanawake, yani kajipitisha mara ya kwanza, karudi tena mara ya pili, karudi tena mara ya tatu. Mara ya tatu anaona kwanza anitolewa mbaya, ajue nitaacha chakula, wakati mimi ndo napenda hizo hewa chafu. Yaani hapa hata angekuja na majirani zake, ndugu zake, wakwe zake, mama yake, wangejamba hapa. Mimi naendelea kupiga msosi.